Sasa hivi niko vizuri kabisa, kama unavyoniona hivi nilivyo. Kama zamani ungeniona we mwenyewe hapa ungesema kwamba hapa ninavyojiona mimi nimepona kwa jinsi nilivyokuwa. Mimi hapa nimepona kabisa. Na maana hivi vidole vinaonekana, na maana magamba yote, ngozi zote zilizokuwa hapa zimeganda. Yaani mpaka hii ngozi ilikuwa imelala karibu na macho hapa. Lakini sasa hivi imeshaisha, haipo tena. Mimi nikirudi nyumbani nilikuwa napenda nisome. Yaani munisaidie nisome angalau na mimi kwa baadaye nije kusaidia na mimi kama mlivyonisaidia, nije kusaidia na mimi wengine. Yaani munisaidie, na waomba munisaidie. Mimi yaani kwa sababu mimi kitu nachopenda nilikuwa naomba, yaani cha kwanza angalau, yaani mimi kama navyofikiria kitu ambacho napenda, nilikuwa nataka kuwa yaani dereva. Na maana hata kama nikikuta na shida namsaidia. Hicho ndio naomba yaani mnisaidie. Mimi nawashauri kwa watu wenye uwezo wawasaidie kwa wale ambao hawana uwezo, na wao sio kwamba wanataka kuwa hivyo, lakini na wao wanataka kuwa na uwezo lakini hawajafanikiwa. Watusaidie, wanapomwona mtu ana shida wamsaidie. Ina maana mtu anaweza kuwa na pesa, anamuona fulana anaumwa, asimsaidie. Na maana kama mimi hapa, yaani kwa mazingira ya huko nyumbani kuna wenye pesa lakini walishindwa kunisaidia. Mpaka mimi naona huyo rais amenisaidia. Kwanza nilikuwa naomba nimuone yeye analinganaje. Na maana kuna wenye pesa lakini walikuwa wananiangalia tu, hawajanisaidia chochote. Yaani nilikuwa naomba wenye pesa watusaidie sisi ambayo hatuna uwezo, watusaidie. Yaani waendelee na moyo huo huo kama mimi walivyonihudumia, wote wazidi kutuhudumia. Yaani wasikate tamaa, wazidi kutuhudumia. Ina maana yaani hakuna mtu mwenye ujasiri kama nesi. Kama mimi nilivyokuwa mtu wa kawaida singenishika, lakini manesi hao walinishika kwa upendo, wamenihudumia, yaani wana upendo mkubwa mno. Mimi familia yetu kwa upendo walio nao walikubali kweli kukatishwa masomo kwa ajili yangu, na maana walikuwa wakiniona kweli nahangaika, walijifikiria sasa sisi kweli tuendelee kusoma na mdogo wetu anaumia hivi, bora tuache, lakini angalau tumsaidie. Lakini mpaka hapa walijitahidi kunisaidia, lakini ikawa imeshindikana. Ina maana wazazi yaani wamepambana kwa hapa na pale, wamehangaika huku na kule kwa ajili yangu, lakini ikawa imeshindikana. Wameuza maeneo yote ya nyumbani, mashamba tuliokuwa tukilima wameuza, yaani mpaka maeneo karibu ya nyumbani wameuza kwa ajili yangu. Ina maana mpaka kula, mpaka sasa hivi sidhani kama nyumbani pako vizuri, kwa sababu hali niliyoiacha nyumbani sidhani kama sasa hivi bado iko vibaya, sababu mimi nimemaliza kila kitu kilichokuwa kama msaada wetu, nimemaliza. Wameuza kila kitu kwa ajili yangu.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.